Chaupepo unajikuta nani? Wewe unazingua. Yaani wewe unajikuta umtaa huu kama babako mzazi.
Hey, jamani kumeshaanza kuchangamka. Yaani naona kabisa kumeshaanza kunoga. Hivi kulikoni?
Sio kulikoni, hizo unaita wewe dharau. Unajua yule pale mwanangu Masuti mimi ananikinda vidusko, ananizingatia, hapo dakika za 90 unajifanya unakaza, unakaza. Wewe unakaza nini? Wewe mtoto wewe. Yaani unaiona kabisa jela hii hapa inaniita. Wewe unacholingia kwani wewe unalingia nini?
Kwanza jiti. Jiti. Tena nakuita kwa herufi kubwa. Jiti. Kwanza unitue hapo. Mtoto ulomzaa wewe, sio mzaa wewe, sio mtoto mkubwa mwenzio. Alafu nakuangaliaga tu siku zote unavyojichekesha chekesha. Unajua kakaangu, lakini mimi nakuweka hapa, nakuweza. Naomba mambo yako kijinga usinifanyie mimi.
Wewe mtoto unasema nini?
Hey.
Unaniweka hapa mimi?
Mtoto ulomzaa, usomzaa sio mtoto wako.
Wewe unachojilingia unalingia nini?
Eti nalingia nini? Nalingia kimo.
Yaani watoto wadogo tu hapa mtaani, yani ile unawachia tu kiroho safi, yani hivi hivi mtelezo. Hapo mwanangu ule pale Masuti ananikinda madusko hapo.
Sasa kama una hey.
Hapo wewe mtoto vipi, mbona kama hujielewi wewe?
Sasa kama wewe huyo masuti wako anakukinda madusko, baba unashindwa vipi kwenda kuyatumikia madusko?
Oh, mtoto nitakutia mdosi, nani atumikia madusko? Wewe mtoto wewe.
Si unapokea hela?
Hivi nini? Mna matatizo gani?
Sio kama hivyo bi mkubwa, sio kama hivyo. Ongea na huyu Chaupepo, mimi nitakuja nimbutue huyu.
Mama, mimi habari zake sizipendi unajua. Eti anachukua hela za watu hapo ananiambia eti mimi niende nikani. Mama huyu, alafu mama huyu mimi.
Hela za watu wape, mtoto utakuja unipe kesi wewe. Wewe utakuja unipe kesi na kuona bi mkubwa akaa vizuri na Chaupepo, nitakuja nimuulize.
Sio kaa vizuri na wewe mwanamume mzima nini? Eh?
Alafu nikwambie tu ukweli. Mimi kaka siko. Shoga yangu nipe fagio nikupelekee ndani.
Wewe. Ndani.
Mama, mimi natoka.
Eh! Ingia ndani huko.
Natoka mara moja nitakuwa shoga yangu mama. Ninampelekea nini yake hii hapa shoga yangu.
Sema bi mkubwa wewe unamtetea kishenzi huyu mtoto Chaupepo huyu. Sema nita
Ni kuwa ni mbobezi, unaweza dhani umeopoa, kumbe demu sio.
Vipi mbona kama hivi?
Vipi kuhusu nini mdogo wetu hapa nyoto tusha shapagaa hapo leo naleta mazingira fulani mzongo vipi?
Na mapicha picha au vipi?
Ya.
Nzuri hiyo mbona?
Oh, blaza mkulu vipi? Oh, blaza.
Yeah.
Wewe juzi kati aliingia ile mazingira namna gani vipi hapo ndichi hapo si unajua kaingia kwa mjeshi ile kakurupuka nini kaingia ndani kwenye fence katoka ile mapepe kibao si unajua shanga shanga vipi?
Umeona? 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 Umeona?
Angalia mdogo wangu usije ukaisha.
Sema mimi ausho boy wewe.
Sio meusho. Eh, kaleta kombo haya.
Sema macho macho maisha kweli pale mwanangu, yani ile watu walikuwa wanatuchora. Hii wao ilikuwa sio mchongo mwanangu wewe.
Oh, alipua kitu basi mwanetu poaje?
Mizozo, mizozo.
Tulia poa.
Ah, choko mwanetu huyo.
Poa baridi.
Oa shega eh?
Shega.
Shewa au sio?
Oh, baridi bila mkubwa.
Unyama.
Babe mwanetu.
Wanatili tala wanangu wamechili au sio?
Ya, bila kuchoka mjomba.
Nzuri.
Oa.
Au sio?
Vipi lakini mwanetu?
Kama kawa.
Baridi au sio?
Oa.
Oh, nani hapo?
Njoni nali hapo niwashe.
Wamumla nchanganya sasa unani mrushie nani?
Baridi hapo mwenyewe mpe blaza mkubwa alianzisha, si unajua mwenyewe familia.
Poa.
Kinda ponta maliza kama jezi. We?
Sema nini familia?
Oh.
Changu namuelewa kichizi.
Oh, si mshamba huyo.
Shamba.
Wewe tena mau unipendi.
Sio sikupende.
Wewe anakukanyagia tu.
Unajua mbona maskani unanikanyagia, si unajua maisha yako.
Sasa mimi hata ningekufagilia utanizingatia nini mwanetu?
Wewe unipendi boy.
Oa.
Yeah.
Sema sikia mwanangu.
Snitch snitch huyu mtoto.
Ya usho.
Nini tu?
Ausha.
Wewe vipi wewe mwanangu, mbona unarusha mitingo wewe? Eh?
Sema nini? Oa. Ingia hapo mazingira nikanyonge maskani hapo.
Au sio?
Osh, osh, kakurupuka, kuanguka, kushtuka, kapalamia ukuta. Ah, najua mazingira yale.
Naelewa mwanangu, naelewa.
Wenyewe hapo.
Oa yenyewe.
Oa beach boy. Yenyewe. Sikia. Ungie basi mazingira change nisogea hapo.
Familia nyinyi mnamuelewa kweli wewe?
Mapepe mboi.
Oa mwanangu umenikinda buku afu nataka nikupe change au sio?
Wewe maisha yo mwanetu. Maliza kama chezi si unajua kwenye familia. Hiyo fanya maisha mwanangu hapo unafika nini utaona.
Yaani unataka tena change ya vipi?
Wa mjomba wenyewe maisha hiyo, maisha ya kiuni si unajua maisha kweli ile. Eh.
Napata change au sipati?
Oa boy. Wewe mbona simuelewi? Au nyungu nini huyu mtoto?
Au mwanetu nyungu.
Mimi naelekezaga kila siku.
Si ndio maana mimi nikamwelekeza ile mjomba mazingira wapi si unajua ile.
Mimi kila siku naelekezaga hizi sura mpya hizi tunauzaje vitu
Wewe umekuja
Tueleweshane.
babu?
umenipa buku unataka change ya nini?
Oh, vipi mwanetu?
Sikia basi.
Oa wewe. Nitakinukisha.
Baridi nini? Oa mwanetu.
Wewe sema boy. Sema wewe.
Wewe.
Oya oya oya.
Usileta uchezi maskani kwetu.
Oya, achana naye.
Tulia. Mandoa blaza vipi?
Oya, achana naye. Yesu. Kanipiga ngumi kali huyu mjinga.
Wa mjomba sema nini mzingatie chenji yake mwanangu kausha mwanangu maisha ya kisera. Wa baridi mwanetu kausha mjomba kama vipi mkinde vichinji vyake atembee. Atembee wana tusitafuleni maskani mwanangu. Da.
5,000 ndo nilikupa au sio? Alafu unachukulia leo unaniweza au sio? Kibu mpaka maka. Wanted.
Sahau hizi mdogo wangu.
Atumuonei mtu. Tumuonei mtu. Utaitumia tena knife.
Baridi mjomba wetu macho macho sema wa
Sema nini familia? Sikilizeni familia yangu.
Wewe sema wewe nuna.
Umeona yule boy yule?
Wewe nuna. Wewe ndo unaelekesha masala wapi hapa maskani au vipi?
Hapo ile pale atasahau tunajua kita madharau maskani baada mjomba sisi tumkili.
Unaelekeza unachelewesha au vipi? Wewe sema wewe nuna mwanangu. Wewe nuna. Ndio mimi maskani naikataga kila day, unaona bwana nuna kwenye
Ya.
Nisikilize familia.
maskani yangu maisha yako wewe.
Mimi ndo jiti. Huu mtaa wote nyinyi wenyewe mnaelewa.
Wewe nini
Ya.
Hii sio maskani yetu, mnaelewa.
mwanangu?
Hii sio maskani yetu. Ndio kwa maana sijataka kukinukisha. Ile yule mjinga kaniotea. Yule mjinga kaniotea, kanipiga ngumi kali ujue.
Sema jeti, sema jeti, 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 sikiliza.
Oh, blaza mkubwa hapa wenyewe usingesema ile mazingira gani vipi ndio mwache mimi nishamkalisha.
Sikiliza jeti. Unajua nini? Yenyewe kishausha sigara zote hapa kichwani au vipi? Nachangika hapa.
Oh, ah, ah. Mtani kwetu mambo yamebadilika, sio kama zamani. Kila kukicha mambo yanabadilika, yani kama utani. Kuna mashangazi yao wanataka vidai, ukitunisha kifua wanamwaga dola. Masela wataki kazi wanacheza kama, siombe ukutane nao wakupige kabali. Kama utani unaweza kuimisi kesho, kama utani unayapitia mateso.
Poa vipi hapo?
Wewe nani?
Poa, mbona kama hivyo? Malizana naye.
Anaonekana sio salama kwa upande wangu. Tafadhali naomba unitoe hapa.
Umdhani uwe ni kuwadi mbobezi, unaweza dhani umeopoa, kumbe demu siopoa. Kama utani wenzenu naota, sipati jibu yani nyota nyota, kampata ubani Chaupepo amependa, hivi ni kweli ama bado naota? Kama bahati imemkuta msela, kaokota dodo chini ya mpela, Chaupepo amependa sahau hela, haambiliki kwenye penzi la msela.
Oya.
Oa. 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 Yule jamaa nani kwanza?
Sisi mwenyewe mwanangu.
Mbona isahau?
Sijui mwenyewe kumuona.
Eh? Yule mshikaji kwanza anatokea wapi?
Mwenyewe sijui.
Yule mshikaji ni nani?
Sijui nani.
Yule mshikaji nani? Oa Kitobo.
Sielewi.
Kitobo kachimba mapema.
Kilaka.
Kilaka hajafika mpaka sasa hivi.
Muogo.
Muogo si ndo kalala pale chini.
Oya, si msela gani sijui tuelewe mwanangu.
Oa. Oa, hii ishakuwa noma. Sikia. Ishakuwa noma. Hizi zao kama sema.
Oya mwenetu.
Boy.
Oa. Muogo.
Oya, vipi mwenetu? Oya, tupe taarifa basi.
Boy vipi?
Oa muogo.
Oa kaza basi, mtoto wa kiume kaza.
Usichanganye akili. Usichanganye akili.
Hivyo nako mmeona tukio lilotokea pale?
Wote tumeliona mwanangu.
Ndio.
Noma.
Si.
Oa mwanangu, mimi na hasira mwanangu. Oa sema shida ni nini?
Baridi.
Shida nini?
Baridi baba. Sasa nini? Kilaka la.
Oya, amefanyaje Kilaka?
Ole boy Kilaka kamdondosha.
Wote tumeona kadondoka, kwani vipi? Ipo vipi?
Oya mwana. Usilie mwanangu, tuambie mwanangu, kaza mwanangu, tuambie mwanangu.
Oa. Tilitala, mimi nimeona yani, unajua.
Hiyo tumeona wote.
Yaani ile mimi nimeona. Sasa mimi kinachoniuma vipi?
Eh.
Oa, yule boy yule. Oa. Kilaka kadondoka na.
Kadondoka kivipi?
Unamaanisha nini yani? Unamaanisha nini?
Sikia mwanangu. Oa, unataka kuniambia kwamba Kilaka kashadanja?
Kamtupa boy, yule boy kamtupa.
Oya, sio kaniambia kama amekufa.
Oa, mbona uko je nilipotoka?
Eh.
Shazi. Oa, mama kibao. Unajua, mama kibao. Yaani ile tilitala nawaona kabisa.
Na Kitobo yuko wapi?
Babu. Kitobo. Kitobo si ndo kwanza kujichenga.
Afu yule mwana anazingua kinoma. Afu sisi tulijua namba kumbe.
Oa, sikia kitu kimoja. Tulia. Tulia ni wachane kitu kimoja. Hapa mtaani kuna mwenyekiti.
Eh.
Mwenyekiti tumemchagua wenyewe atusimamie mazingira yetu ya mtaani.
Sawa sawa.
Kama Kilaka kafa, mwenyekiti yupo kimya, tunaenda kumzingua.
Kama vipi tuibuke sasa hivi?
Mwenyekiti tumemchagua sisi wenyewe. Inawezekana vipi Kilaka amedanja afu mwenyekiti yupo kimya?
Oya, sina kwambia hakuna kupoa hiyo.
Usikae kindezi.
Oya, hakuna kupoa.
Na hakuna ndezi hapa.
Tumtimbie mwenyekiti.
Hakuna ndezi hapa. Kama Kilaka amedanja, mimi nadili na mwenyekiti.
Tunamtimbia kama vipi? Haina kuchelewa.
Tusebenze kama vipi tusebenze.
Nadili na mwenyekiti.
Haina kuchelewa, tumtimbieni basi. Oya, oya, oya.
Mtani kwetu mambo yamebadilika, sio kama zamani. Kila kukicha mambo yanabadilika, yani kama utani. Kuna mashangazi yao wanataka vidai, ukitunisha kifua wanamwaga dola, masela wataki kazi wanacheza siombe ukutane nao wakupige kabali.
Kaka samahani. Mimi nimefika.
Kama utani unaweza kuimisi kesho, kama utani unayapitia mateso. Huku kwetu hakuna mkubwa mtoto, wote sawa. Kuna huyu dada wanamwita Chaupepo, kitaji demu anamleta mpaka geto, amepagawa. Chaupepo, kumdhani ya uwezi ni kuwadi mbobezi. Unaweza dhani umeopoa, kumbe demu sio poa.
Samahani. Ningependa tufahamiane.
Kama mwenzenu naota, sipati jibu yani nyota nyota,
Wanted Killer.
Bado sijakuelewa lakini
Chaupepo amependa, hivi ni kweli ama bado naota?
75.
bado umeniacha sana njia panda.
Kama bahati imemkuta msela, kaokota dodo chini ya mpera,
Kipande.
Una jina zuri. Naitwa Chaupepo.
Baridi. Haipingwi.
Kama utani unaweza kuimisi kesho, kama utani unayapitia mateso. Huku kwetu hakuna mkubwa mtoto, wote sawa. Kuna huyu dada wanamwita
Pia. Hebu waite kwanza.
Naenda Maila. Maila. Maila.
Hey.
We naye ukiitwa unacheza kuitika mambo.
Karibuni.
Asante.
Mambo.
Poa, mzima.
Sio lazima.
Mzima.
Mama yupo?
Mama yupo eh.
Basi naomba utuitie.
Ngoja nikawaitie.
Itie haraka. Vipi? Mdomo na mdomo.
Mamishi, shikamoo.
Mama, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Hatujambo.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante. Sisi hatuna hata jipi, tumekuja kukusalimia.
Kumbe mnakuwa mnanimisi eh?
Tunakumisi mama yetu, si unajua tena wewe ndio mama yetu wa mtaa.
Gaachaje kumisi mama yetu, mama wa mtaa.
Wewe.
Mwenye pesa zake mjini hapa.
Mtu na jina lake mjini.
Wacha we.
Mbona yule kaka?
Nianze.
Chiki kaka alivyojazia.
Ni mwanaume lakini yule kaka mzuri. Inaonekana yuko vizuri.
Yaani wewe ninavyokujua mamishi, ukimpata mkaka kama yule.
Mama, mimi sina kuita.
Hebu toka hapa na wewe bwana. Ah.
Na huyo.
Yaani ninavyokujua mamishi, ukimpata yule mkaka.
Basi ngoja nikwambie. Utaweza kuifanya kazi yangu?
Mimi hapana. Lakini labda nikakuitia yule shoga yangu. Yule kazi anaiweza. Tena anaiweza kweli kweli.
Nani anaitwa?
Cha upepo.
Chaupepo.
Kweli.
Una msahau Chaupepo tena?
Ah, Chaupepo ataiweza.
Mtu na kazi zake mjini hapa.
Basi naomba niitieni haraka maana sio poa unajua.
Hiyo tu usijali. Chaupepo?
Umeona eh?
Umeona?
Sana sie. Ngoja tukakuitia, hataki hata kuchelewa sisi. Ngoja tuwahi huko.
Oh. Haya.
Kwa hiyo usijali, limeisha hilo, likifika kwake tu limeisha hilo mama.
Hiyo limeisha. Sasa hivi tunaenda kukutia.
Haya mama. Sisi tunaenda.
Haya, sisi tunaenda.
Haya, karibuni.
Haya, asante.
Oh, ah, ah. Mtani kwetu mambo yamebadilika, sio kama zamani. Kila kukicha mambo yanabadilika, yani kama utani. Kuna mashangazi yao wanataka vidai, ukitunisha kifua wanamwaga dola. Masela wataki kazi wanacheza kama, siombe ukutane nao wakupige kabali. Kama utani unaweza kuimisi kesho.
Vipi, habari yako?
Shikamoo mwenyekiti.
Ah, jambo.
Sijambo.
Nimeleta taarifa mwenyekiti, tena taarifa mbaya.
Sawa, kansubiria basi.
Pale.
Mwana mleta mpaka geto amepagawa, kumdhani uwezi ni kuwadi mbobezi, unaweza dhani umeopoa, kumbe demu siopoa. Oh, ah, ah. Mtani kwetu mambo yamebadilika, sio kama zamani. Kila kukicha mambo yanabadilika, yani kama utani. Kuna mashangazi yao wanataka vidai, ukitunisha kifua wanamwaga dola. Masela wataki kazi wanacheza kama, siombe ukutane nao wakupige kabali. Kama utani unaweza kuimisi kesho, kama utani unayapitia mateso. Huku kwetu hakuna mkubwa mtoto, wote sawa.
Umesema shida gani?
Mimi mwenyekiti nimekabwa. Kama ingelikuwa sio mkaka mmoja hivi kunisaidia, leo kungekuwa kuna msiba mtaani kwako.
Umeumia popote?
Eh, nimeumia. Si umeona sauti haitoki? Yaani walinikaba ili koromelo likarudi tumboni. Ni neema za Mungu tu.
Kwa hiyo umekuja hapa kwa ajili ya nini?
Nimekuja hapa kukuripotia kwamba vijana wa mtaa huu wamenikaba. Mimi mwenyekiti nimekabwa mimi. Ungekuwepo wewe.
Basi sawa, haina shida. Wewe ni mjumbe wa nani?
Mimi mjumbe wa Nyoni.
Manyoni. Manyoni. Ni shina namba ngapi? Unajua ni shina namba ngapi mjumbe wako?
Shina namba 6 hiyo.
Ah. Basi sawa. Kwa hiyo kuja hapo unataka nini? Ni upate taarifa toka kwangu?
Yaani nataka barua. Mimi niende tu serikalini huko juu. Kwa sababu gani? Wakirudia tena siku nyingine wataniua.
Jina lako nani?
Chaupepo. Na tena tu nikwambie kweli mwenyekiti. Yaani mimi ingekuwa sio huyo mkaka, kaja mkaka nakwambia na kidali hivi. Alivyoangalia wakakimbia mbio. Ninapokuambia ningekufa. Mwenyekiti, ningekufa. Sijui ile t-shirt yangu ya jogging angeitumia nani.
Eh, natosha.
Lakini pia mwenyekiti, afu viatu vyangu ninavyokimbilia kule sijui nani aliviiba. Pale nilikuwa nimevika pale nje. Wakavipitia. Wameniumiza roho. Vile viatu nilivitoa mbali vile. Wewe acha tu mwenyekiti.
Naomba shilingi 3,000 hapo.
3. Mwenyekiti niandikie. Naileta.
Naomba shilingi 3,000.
Sasa hivi sina, nitaileta mwenyekiti.
Barua ya mwenyekiti huwa anatoka kwa ajili ya shilingi 3,000. Hamna barua bure hapo.
Mwenyekiti na wewe. Mimi si mwananchi wako, si unione huruma, si nikwambie nitaileta jamani mwenyekiti. Afu mwenyekiti. Asante.
Kuwa makini sana.
Sawa, afu mwenyekiti, Jumapili kesho vipi tunaingia jogging tena seti?
Mimi unanifahamu mimi?
Jamani, mwenyekiti leo nijui. Sina kuonaga jogging wewe unakimbia.
Una maneno mengi sana, naomba uende.
Samahani lakini jitahidi jitahidi, maana nakuonaga ukikimbia na ile t-shirt imekuwa overtake, yani t-shirt ile imekuwa ndogo wakati zile t-shirt zimenunuliwa kwa usawa. Mwenyekiti una kitambi. Jitahidi tu unakuja hicho kitambi kipungue mwenyekiti. Hivi siku ikitokea vitoto za kukimbia kweli.
Umeolewa?
Tumeanza vizuri na kuja kwa jibu baya.
Umdhani uwe kama nayajua mapenzi na bado na ubichi wake.
Nipeni madili kwanza.
Tukajipitisha kwa yule mama pale, yule mama mwenye hela zake mtaani. Kujisalimisha, tukajichekesha we. Shoga yangu, ghafla si akapita yule kaka Hamisi. Yule anayekaa nyumba ya pale jirani. Umemuona yule kijana tu, roho juu, kwema haemi. Kupumua pumui, kama mtoto wa miaka 17. Shoga, kazi tushaimaliza sisi. Tumetafuna nyama na mifupa. Kazi yako kumeza tu, usituangushe.
Kazi kwako. Yaani hapo na usituangushe. Kwenye maokoto yo usitusahau. Maana wewe kwenye hela haunaga kazi mbovu.
Ama kweli mama mtaa unao wakubwa lakini kama watoto bidhaa. Anyway, mimi niwaambie tu kitu kimoja, siwezi kuwaangusha kamwe. Yaani hiyo issue naenda kuifanya mapema. Haraka sana, tunapata mpunga, kila kitu kinanyoka hivi. Kwanza nawahi, naona kama nachelewa. Si mnanielewa? Tukutane bondeni. Tukutane wapi?
Bondeni.
Hapa msije mkaja. Maana mama akijua mmekuja.
Wewe na ushaanza.
Tukutane bondeni, mamangu hataki.
Unaenda? Eh, kweli. Ila unajua kutafuta mama.
Kwa kiongozi. Sheria.
Halo, wewe kijana.
Oh, ah, mtani kwetu mambo yamebadilika, sio kama zamani. Kila kukicha mambo yanabadilika, yani kama utani. Kuna mashangazi yao wanataka vidai, ukitunisha kifua wanamwaga dola. Masela wataki kazi wanacheza kamari, siombe ukutane nao wakupige kabali. Kama utani unaweza kuimisi kesho, kama utani unayapitia mateso.